Mambo yanaenda sawasawa kama yalivyopangwa. Ukiahidi, Mungu aliyeahidi vitu katikati ya maisha yako, ujue viko vinakuja, lakini lazima ukae kwenye position ile ya kumshawishi Bwana ili aweze kukupa baraka yako. Ujue unapotaka kumpendeza Mungu, moja, umshawishi Mungu ili aweze kuachilia vitu katikati ya maisha yako, aweze kuachilia vitu katikati ya roho yako ambayo inahitaji kupokea kutoka kwa Bwana, ili aweze kuachilia yani vitu ambavyo wewe unavitamani ili uweze kuvipata kwa wakati. Lazima ukae katika position la kumshawishi Kristo aliye hai, na kukaa kwenye position hiyo sio kwamba ukae tu, ukae nyumbani kama ulivyozoea kukaa. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Haleluya! Lazima umtafute Mungu katika roho na kweli, ndipo atakapoachilia vitu sasa ndani yako, ndipo atakapoachilia sasa uponyaji katikati ya maisha yako, ndipo atakapoachilia baraka kwenye biashara yako, kwa watoto wako, ukikaa kwenye position. Haleluya! Mwambie rafiki yako, kaa kwenye position ya Bwana. Mwambie tena, kaa kwenye position ambayo Mungu amekuambia ukae kwenye position hiyo. Haleluya. Wengine wanatoka kwenye zile position ambazo Mungu amesema kaa hapa mwanangu, na mimi nitaonekana ukikaa hapo. Wengine wanakuwa tu na mambo yale ya kukimbia kimbia, tutashangaa yuko hapa, hajakaa kwenye position. Ujue kama una roho ya kutangatanga, kama una roho ya kutafuta miujiza, kama una roho ya kupakwa pakwa mafuta, kama una roho ya vitambaa vya upako, kama una roho ya sabuni ya upako, hautakaa mahali ambapo position yako iko hapo. Utakimbilia kwenye kitambaa cha upako, utakimbilia kwenye mafuta ya upako. Kaa kwenye position ya madhabahu inayonena mema, na sio kila madhabahu ambayo unayoiona ina muujiza wako. Hapana.
Amina.
Yaani naona hujanielewa. Sio kila madhabahu pako, lakini matatizo yako pale pale. Yuko upako wa mwisho, Yesu Kristo aliye hai, aliyekufa siku tatu, siku ya tatu mwanamume akafufuka. Huyo ndio unapokaa kwenye position nzuri, yeye anakuinua kwa viwango vya hali ya juu. Yeye anaachilia baraka katikati yako, yeye anaachilia nguvu ya ushindi katikati yako. Haleluya! Shangilie Bwana, makofi yako na vigelegele. Tumeokolewa ili tumtafute Kristo. Tumeokolewa ili kupata haki yetu. Tumeokolewa ili kupatana na Mungu. Tumeokolewa ili tusiishi maisha ya kale, tuishi maisha mapya katika Kristo. Tuishi maisha mapya ya kumpendeza Bwana. Tuishi maisha mapya ya kutembea kibabe na Kristo aliye hai. Tuishi maisha yaliyo na viwango vya hali ya juu. Maisha yale ya kujikatia tamaa tunayakataa kwa jina la Yesu. Maisha yale ambayo ni ya kubabaisha babaisha, tunamtaka Yesu aendelee kufanya mabadiliko. Haleluya! Akafanya mabadiliko kwako mama, akafanya kwako mabadiliko wewe mshirika wa Shilo,